Vyombo hivyo vya habari vinasita kuangazia ukatili unaofanywa na kundi la kigaidi la TPLF, likiwemo shambulio lake la kikatili dhidi ya kambi ya jeshi iliyoko kaskazini mwa nchi mwaka uliopita. Kuna vyombo vingi vya habari vya kimataifa ambavyo vimeidhinishwa kuripoti hali inayoendelea nchini Ethiopia, lakini serikali haitawaruhusu wale wanaojaribu kukiuka sheria za nchi. Wito wa waziri mkuu kwa Waethiopia kulilinda taifa dhidi ya uvamizi wa kundi la kigaidi ni jukumu la kikatiba alilopewa na wananchi. Bi Billene Seyoum alisema kuwa serikali ilikuwa inashughulikia zaidi ya asilimia 70 ya mahitaji ya misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathiriwa ya eneo la kaskazini mwa nchi kabla ya kutangazwa kwa usitishaji mapigano, ila kundi la kigaidi la TPLF ilikataa kusitisha vita na hivyo basi ilivuruga operesheni ya kutoa msaada. Waandishi wa habari wa kigeni kutoka Kenya, Uganda na Sudan Kusini ambao walikuwa katika mji mkuu wa Finfinne walivilaumu vyombo vya habari vya kimataifa kwa ripoti yao ya uongo kuhusu hali ya usalama iliyopo ya mji huo na viunga vyake. Baadhi ya vyombo vya habari vya nchi za magharibi propaganda za uongo dhidi ya Ethiopia katika wiki chache zilizopita kujaribu kuimarisha ajenda yao ya siri, kulingana na uchunguzi wa ufuatiliaji.
Na brigedia mstaafu wa jeshi la anga la Ethiopia Bwana amesema mataifa ya magharibi hayajawahi kuwa na maslahi ya Waethiopia. Anatuarifu zaidi.
Wafanyikazi wa jeshi la anga ambaye alifanya siasa za magharibi haijawahi kuwasiliana na maslahi ya Ethiopia. Alielezea kuwa Ethiopia inaonekana cha huru kwa Waafrika na kwamba wanaiona kama kupambana na magharibi na kuchochea huru yao. Eneo la kimkakati la Ethiopia dae nchi za magharibi wote kwa kuungana pamoja wamejaribu kudhoofisha Ethiopia. Alielezewa hakukuwa na jaribu kwa maslahi ya kigeni. Alisema kuwa baada ya kuwa na nguvu waliona kama wakala wanaye kati TPLF ilikuwa inatawala Ethiopia kwa miaka zaidi ya 27 ilikuwa imeimarishwa ushirikiano karibu sana na nchi za magharibi. Kwa hiyo serikali za kigeni daima huenda kwa maslahi yao. Alielezea kuwa ikiwa kuna serikali ambao haifai kulingana na maslahi ya magharibi, hakuna jiwe lisilofunguliwa ili kuipundua serikali yake. Alikumbuka kuwa kabla ya vita makampuni ya Marekani yalithibitisha kuwepo kwa mafuta katika Ogaden na walifanya huduru mbalimbali. Alielezea kwamba ujumbe wa kigeni hutegemea maslahi yao wenyewe. Alisema shinikizo la sasa kutoka magharibi lilikuwa kupinga serikali ya sasa na kuibadilisha na mwingine. Hii yote inatokana na tegemeo ya nchi za magharibi. Kwa hivyo, kulingana na Brigadier Masud, serikali ya kigeni wanajulikana na sera ya shinikizo ili kudhoofisha na kuangamiza Ethiopia, na pia alisema wana historia ya kuharibu vikundi vya upinzani kwa njia ya kifedha au kwa njia nyingine. Alisisitiza kwamba Waislamu wa Magharibi walikuwa na umoja lakini umegawanyika. Vilevile, hivi karibuni muungano wa nje wanafanya kazi usiku na mchana kugawanya Ethiopia kwa jina la shinikizo kwa manufaa yao, lakini hii haikubaliki. Alidokeza kwamba hii ndiyo matokeo ya mgawanyiko uliofungua mlango wa vita vya sasa vya TPLF. Lakini wazalendo wa Ethiopia wanasema wanahitaji kugundua sera za propaganda na kulinda nchi yao. Brigedia pia alisema kwamba njia pekee ya kupinga shinikizo hili la magharibi ni kusimama imara kwa kuangalia picha kubwa zaidi ya upeo wa macho. Kulingana na mkuu wa Brigedia Mesfin, toa wito kwa wote kusimama pamoja, hasa suala la maisha ya kitaifa linapaswa kupewa kipaumbele, akiongezea kuwa tishio la shinikizo linapaswa kushughulikiwa kwa umoja. Brigedia huyo pia alisisitiza kwamba serikali inatarajiwa kuongoza, kuhamasisha na kuandaa watu kujitayarisha kulinda mazingira yao.
ከዚህ አዙሪት ውስጥ መውጣት የምንችለው ጠንክረን ቆም አንድነታችንን አጠንክረን ስንይዝ ስናምነው ነው ሀገራችንን ማዳን የምንችለው።
Ninaamini kutoka kwenye mduara huu mbaya, tunapoimarisha umoja wetu, tunaweza kuokoa nchi yetu ikiwa sote tutasimama pamoja. Vinginevyo, jambo ambalo linakuja kwetu sote hayatapata mmoja na kumkosa mwingine.
Alisema yeye na wajumbe wengine wa zamani wa jeshi liko tayari kushiriki katika wito wa kitaifa kushughulikia tishio kwa kuwepo kwa Ethiopia.
የቀድሞ መከላከያ አባላት ከጦሩ ወይንም ደግሞ ከኃይሉ የወጡና የተገለሉ አባላት ብዙ ልምድ ያላቸው፣ ብዙ የውጊያ ልምድ ያላቸው።
Kuna wanachama ambao wamekuwa na jukumu muhimu katika nguvu ya ulinzi na kuongoza katika ngazi ya juu, uzoefu na kiongozi chanya.
በከፍተኛ አመራር ላይ የነበሩ፣ መሀል ሀገር
Sasa tuko tayari kuchangia mawazo yetu kusaidia kijeshi, na nadhani hii itakuwa na matokeo mazuri.
ጥቅም የሚሰጥ ሀሳብ ያላቸው አባላት አሉ ብዙ እና።
Waisraeli wenye asili ya Ethiopia wamelaani vikali habari potovu za baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia. Ifuatayo ni habari kamili. Waisraeli wenye asili ya Ethiopia wamelaani vikali ripoti gushi za baadhi za vyombo vya habari vya kimataifa hususan CNN kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia. Vyombo vya habari vya magharibi kama vile CNN na BBC vimekuwa vikisambaza habari za uongo kuhusu Ethiopia. Kwa mfano, CNN iliripoti wiki iliyopita kwamba kundi la kigaidi la TPLF limezunguka mji mkuu wa Finfinne ili kuleta hofu miongoni mwa wakazi pamoja na wanachama wa jumuiya ya kimataifa wanaoishi katika mji huo. Raia wawili wa Israel wenye asili ya Ethiopia ambao wako nchini Ethiopia kwa ajili ya shughuli za misaada ya kibinadamu wameelezea kusikitishwa kwao na taarifa hizo, kwani ni za uongo kabisa na zinalenga kuiumbisha nchi. Waisraeli Alemu Aitegeb na Dereje Koke wako humu nchini ili kutoa usaidizi wa kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao kupitia shirika lao lisilo la kiserikali la Ethio Israel Black Lion Global Unit. Akizungumza na shirika la habari la Ethiopia, Alemu Aitegeb alisema ripoti za baadhi za vyombo vya habari vya magharibi ikiwa ni pamoja na CNN na BBC kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia zimejaa uongo na hazielezei hali halisi.
መልእክት አስተላልፋለሁ።
Bwana Alemu alisema kuwa alikasirishwa sana na ripoti za uongo za CNN siku chache zilizopita ziliporipoti ya kwamba vikosi vya waasi vimefika viunga vya Finfinne.
We went to Adama, nothing. Debre Zeit, nothing. These are the towns around the Addis that we have been told all the towns around the Addis are captured.
Lakini hakuna chochote katika mji wa Adama na Bishoftu ambayo iko kilomita 100 kutoka Finfinne. Ninawataka kuambia waandishi wa habari wa CNN na BBC kwamba ninawasikiliza kila dakika, ila vyombo vya habari vya magharibi kwa bahati mbaya vinasambaza uongo kwa ulimwengu. Watu wote ulimwenguni wanapaswa kupata habari za kweli, ni haki yao kujua ukweli.
Aidha, alielezea kuwa mamia ya maelfu wameyakimbia makazi yao kutokana na uvamizi wa kundi la kigaidi la TPLF katika maeneo ya Amhara na Afar. Kulingana na yeye, takriban watu 360,000 walikimbia makazi yao kutoka mji wa Dabar kwa kanda ya kaskazini ya Gondar ya eneo la Amhara pekee, na kuwa watu wengi waliuawa na mashamba yao kuchomwa na kundi hilo la kigaidi.
The other thing, the truth is that because of the war, especially the countries, the cities which are on border of Tigray, they've been very bad, very bad.
Watu walio kwenye mpaka kati ya majimbo eneo la Amhara na Tigray wameathirika pakubwa.
I never seen that in any war that cows
Sijawahi kuona matukio ya aina hiyo katika vita yote. Hata ng'ombe wanauawa, watu wanauawa na wengine wengi wanafukuzwa kutoka nyumba zao, mashamba yao pia yamechomwa.
are being this in this war, especially on the border in Tigray, the Amhara, the Amhara border
Ukatili wote huu wa kinyama hufanywa na TPLF. Huu ndio ukweli wa hali halisi.
are.
Mwisraeli mwingine mwenye asili ya Ethiopia, Dereje Kuke, alisema kwa upande wake kwamba taarifa za baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia zinaegemea upande moja. Bwana Dereje alibaini kwamba jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Waethiopia wanaoishi nje ya nchi hawapaswi kupotoshwa na baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa kama vile CNN na BBC. Katika ziara yake nchini Ethiopia, Bwana Dereje alisema ameona kuwa watu wengi wamedhulumiwa na kuyahama makazi yao kwa sababu ya uvamizi wa kundi hilo la kigaidi la TPLF.
ማንኛውም የውጭ ሀገር ዜጋ ሁሉ እጁን እንዲዘረጋ እርዳታ እንዲሰጥ፣ ብዙ የተፈናቀሉ ሰዎች አሉ፣ ብዙ የተቸገሩ ቤተሰቦች አሉ።
Nataka kufikisha ujumbe wangu kwa jumuiya ya kimataifa kunyonyosha mkono kwa watu wanaohitaji msaada nchini Ethiopia, kwa vile kuna watu wengi waliokimbia makazi yao wanaohitaji msaada wa kibinadamu.
እነሱንም መርዳት እንዳለብን።
Shirika hilo lisilo la kiserikali la Ethio Israel Black Lion Global Unit limekuwa likikusanya rasilimali kutoka Israel kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu nchini Ethiopia. Naam, na tukisonga mbele, balozi wa China kwa Umoja wa Afrika Bwana Zhang Jun amesema Waethiopia wana uwezo na hekima ya kukabiliana na changamoto zilizopo na kuirudisha nchi kwenye njia sahihi ya amani, utulivu na maendeleo. Jama Abdullahi ana taarifa hiyo.
Katika hotuba yake kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, balozi huyo alisema Ethiopia ni nchi yenye historia ndefu na ustaarabu nzuri. Balozi Zhang Jun alibainisha kuwa katika kila hatua ya kihistoria watu wa Ethiopia wameweza kuungana mkono na kutetea mamlaka ya nchi hiyo, umoja na maendeleo ya muda mrefu. Katika mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa, Balozi Jun alisema kuwa wana imani wananchi wa Ethiopia wana uwezo na hekima ya kukabiliana na changamoto zilizopo, kudumisha umoja wa kitaifa na kuirejesha nchi katika njia sahihi ya amani, tulivu na maendeleo. Balozi Zhang alisisitiza kuwa China iko tayari kufanya Kazi na jumuiya ya kimataifa kuendelea kuunga mkono juhudi za watu wa Ethiopia. Akibainisha kwamba mahitaji ya misaada ya kibinadamu nchini Ethiopia ni kubwa, balozi huyu alisema kuwa jumuiya ya kimataifa inapaswa kuisaidia nchi hiyo kuboresha uwezo wake wa kukabiliana na changamoto na kuongeza utoaji wa misaada ili misaada ya kibinadamu iweze kufikia kila mahali inapohitajika. Balozi Zhang alitoa wito kwa mashirika yanayotoa misaada kwamba wakati wanapotoa msaada wa kibinadamu kwa Ethiopia, wanapaswa kuheshimu mamlaka na uongozi wa nchi na kufuata kanuni za Umoja wa Mataifa kwa vitendo vya kibinadamu na kuepuka kuingiza siasa katika masuala ya kibinadamu. Aidha, balozi huyo alibainisha kuwa jumuiya ya kimataifa hususan Baraza la Usalama linapaswa kutoa muda na nafasi inayohitajika kwa AU na wengine kutekeleza wajibu wao. Bwana Zhang Jun alisema kuwa nchi za Magharibi kutumia vikwazo vya kibiashara au kukata misaada kama njia ya kutoa shinikizo kwa Ethiopia kutaingilia tu masuala ya kisiasa, lakini hakutasaidia pande husika kutatua migogoro yao na kujenga upya kuaminiana. China inaunga mkono suluhu za Afrika kwa matatizo ya Afrika, African Solutions to African Problems, Balozi Jun alisema na kuongeza kuwa China inafurahia kazi nzuri ambayo ofisi ya mwakilishi mkuu wa AU katika pembe ya Afrika Olusegun Obasanjo inayofanya.
Na tukitamatisha ripoti za baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia si sahihi na zinaegemea upande mmoja. Haya ni kulingana na mwandishi wa habari wa Amerika Bi Hermela Aregawi. Ifuatayo ni habari hiyo. Kulingana na mwandishi wa habari wa Amerika Bi Hermela Aregawi, ripoti za baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi kuhusu hali ya sasa nchini Ethiopia sio sahihi na zinaegemea upande mmoja. Katika mahojiano ya kipekee na shirika la habari la Ethiopia, mwandishi huyo wa habari alisema kwa upana kuwa ripoti nyingi zimekuwa zisizo sahihi na kuna mapungufu mengi na ripoti maalum ndani ya kila shirika la vyombo vya habari. Kwa upande wa utoaji wa msaada wa kibinadamu huko Tigray, alisema vyombo vingi viliripoti habari isiyo sahihi, wakati ukweli ni kwamba misaada ya kibinadamu ilikuwa ikienda katika eneo hilo. Kulingana naye, taarifa nyingi za CNN, BBC, Reuters kati ya vyombo vingine vya habari ni za upande moja na zimekuwa zikizungumza kuhusu kile ambacho waasi wanataka watu waamini kuhusu mauaji ya kimbari na utakaso wa kikabila. Ila alisema hakuja kuwa na ripoti kwenye CNN ama vyombo vingine vya habari kuhusu wanamgambo wa TPLF kwenda katika mikoa ya Amhara na Afar ambapo maelfu ya raia wasio na hatia waliuawa na kundi hilo. Vilevile alibaini ya kwamba magazeti ya New York Times na Wall Street pia yamekuwa yakiandika simulizi sawa na CNN bila kutambua vipengele vingine vya vita ambavyo wanamgambo wa TPLF wanafanya. Bi Hermela alifafanua ya kwamba iwe kwa makusudi au la, masimulizi hayo yanaunga mkono kundi la waasi linalojifanya kuwa ni waathirika na kuchukua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia kama wenye hatia. Mwandishi huyo wa habari alikumbuka zaidi kwamba siku kadhaa zilizopita kulikuwa na kundi la wale wanaojiita wanashirikisho na washirikishi walioitisha mkutano wa waandishi wa habari uliohudhuriwa na waandishi wa habari kama vile Reuters na New York Times huko Washington DC na kutangaza kwamba wangeivunja kwa nguvu serikali ya Ethiopia. Bi Hermela alibainisha kuwa hakuna dalili halisi kwamba kundi hilo linawakilisha mtu yote nchini Ethiopia, ila kuwa ni kundi ambalo liliundwa na washirika au maafisa wa TPLF. Kulingana na yeye, masuala kama hayo yanaweza kuashiria kwamba serikali ya Marekani na vyombo vyao vya habari kwa namna fulani vinasaidia TPLF na kujaribu kupindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, na pia inaeneza uasi wa TPLF kama kitu ambacho ni halali. Aidha, alisema simulizi ya Marekani inaonekana kusawazisha serikali ya Ethiopia na waasi wanaopingana na serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, na kuwa siku hizi kuna shinikizo nyingi ikiwa ni pamoja na maandamano huko Washington DC kuiamuru Marekani kuishi kulingana na maadili yake ya kidemokrasia, na pia kuwa siku chache zilizopita Waethiopia walifanya mkutano ya hadhara kote Marekani wakijihusisha na kurudisha nyuma simulizi hilo la uongo. Kuhusu shinikizo la Marekani kwa serikali ya Ethiopia, Bi Hermela alisema viongozi hao wana uhusiano na baadhi ya uongozi wa TPLF. Alifichua pia kuwa kuna uwezekano wa kuwa na mahusiano mengi ya kibinafsi, mengine yakiwa na faida ya kifedha. Na mpenzi mtazamaji, ni hayo tu tumekuandalia kwa leo, na kutoka kwangu mimi na kutakia kila la heri na jioni njema. Shukrani.